Wakizungumza katika maziko hayo, mwenyekiti wa kijiji cha Naisinyai Taiko Laiza amesema tukio hilo halikuwa la makusudi, hivyo amewataka wananchi kumwachia Mungu. Na msemaji wa ukoo wa Siria ambaye ni kiongozi wa mila Laigwanani Elias Siria amesema tukio hilo lisiwe sababu ya kuvuruga mahusiano mema kati yao na wawekezaji.
Tukio lilitoka huko, lakini sio dhamira. Tuwape pole kwa sababu walifanya kazi nzito, ushirikiano mkubwa wameonyesha, na tunafikiri katika ushirikiano huo inaonyesha, na naweza nikasema ni shetani alitaka kuingilia, sababu tulitengeneza mahusiano mazuri na kampuni ya Tanzanite One mpaka maji tumevuta imefika hapo, tulikuwa na jitihada zao.
Kwa upande wao, wawekezaji wa kampuni ya Tanzanite One Hussein Gonga na Faisal Shabai wamesema wamesikitishwa na tukio hilo, huku wakiwaomba wananchi kuendelea kushirikiana nao katika maendeleo ya eneo hilo.
Tulipopata sisi taarifa hii, tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tukaenda hospitali, tukapambana tunavyoweza, lakini kikomo ya mwanadamu kinafahamika na kipo, na ndipo Mwenyezi Mungu akaamua kutenda yeye aliyoyaona sawa. Mimi niseme na nirudie tena, upendo, heshima na busara tunayepata katika ujirani wetu wa Naisinyai ni mfano uliokuwa wa pekee na uliotukuka.
Mkuu wa kituo cha polisi Mererani Evaristo Makala amesema jeshi la polisi litaendelea kuimarisha ulinzi kwa wananchi na wawekezaji ili kuhakikisha amani iliyopo katika eneo hilo inaendelea kuwepo.
Ni kweli ni tukio ambalo sio la kutarajiwa, lilikuwa ni la kustukiza, kila mmoja alitahamaki, lakini haikuwezekana kuokoa maisha ya huyu kijana. Walihangaika sana, walikimbizana sana, lakini ikawa imeshindikana. Naomba tuendelee kuwapa ushirikiano.
Kutoka Losoito katika mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro, Halfani Lihundi, ITV.